Sacrifices. You can give human sacrifices, you can give animal sacrifices, you can give body part sacrifice. So the one who was facilitating my process, the master who was facilitating my process, I wrote down that I wanted to be initiated with animal.
Animal, not human beings.
Yes, not human beings.
So this is the form.
This is the form.
Hebu fungua.
That's how the form looks alive.
Registration form. Naona camera person amependa. So
You can just open it. It has 7 leaves.
Professional lodges prepared by United Grange Lodge of England, July 28. So hii ndo ulipewa hapa hivi.
Yeah, hivi ndio nilipewa.
Hii Nairobi.
Yes.
Ukaijaza.
Pole pole.
The following pages on outline the sections of registration form that must be completed by all candidates for initiation in a lodge. All joining and rejoining members. What's rejoining members? Kuna wenye waliacha kazi kwa.
Yeah, rejoining members may come in this line. Maybe umefanya makosa.
Walichoka na shetani.
Vitu kama hizo.
The Prosper and Secunda, the master, the lodge. Okay, bro, Freemason wanaabudu shetani.
Kabisa.
But shetani anawatesa.
No, we have so many cults. Kuna Illuminati, kuna Freemasons, kuna devil worshippings. There are a lot of these cults.
Different ya Freemason na Illuminati ni gani?
Yes, now this is how it happens. Illuminati, you are under mandate, you are under conditions and stiff rules. You don't do anything unless you are told or channeled to do it. With Illuminati, hata kama unataka kukula, lazima ukubali unaweza kula hiyo chaku. Aya, Freemason ni ile, Illuminati ni ile yenye, I'm still talking about Illuminati. Illuminati ni ile yenye unaambiwa, unapewa assignments. Wewe tunataka kutoke hapa, kuna crusade inafanyika pale, enda ufinye pastor akihubiri, unaona? Hiyo ni Illuminati. You are being given assignments. You work for devil and devil alone, or any activity that is related to the kingdom. That's Illuminati.
Au unasema sheria za Illuminati bado iko strong, eh?
Iko strong. Like you work to the kingdom and kingdom alone.
Alone.
Yeah. But with Freemasons, from the yeah, from yeah, Hivyo, so from the Freemasons hivyo, sisi ni watu tunawekwa huru.
Still working for Satan, but see stuff.
If you check aka ka campus.
Sasa hii ni ya? Hii, hebu nione. Unaweza toa?
Yeah, naweza kutolea naone.
Imechorwa ile kitu ya Freemason, eh?
Yeah. Unaona sasa the campus. This campus means building.
Okay.
Ni watu wa ujenzi.
Ujenzi.
So sisi tunajenga, ukiangalia like where the people control the government, economy, agriculture, infrastructure, everything in this world beautiful. It is us.
Wachana na Billionaire Ogola bwana.
Yeah.
Sasa no, hebu turudi ile siku sasa umepewa hii barua hapo main, you see the main hii ya Nairobi.
Yes. Yeah, that's the headquarters.
So ulipewa na wapi? Uliingia hapo?
You can't access it if you're not a member.
Nani alikuletea? Nani alikuletea?
So I have a friend in the government. I won't just be specific about his name.
Who is in Freemason?
Yeah, he's a Freemason. So I was knocking doors of politicians. Kija, nisaidie hivi, because I was, by the time nilikuwa nataka kuingia Freemason, I was also interested in KUSA politics, KUKO politics.
Okay.
So nilikuwa naenda kwa ofisi wa wanasiasa na waomba pesa hivi hivi. So this one politician mwenye aliniambia, "Ogola, tunaona you have the spirit, the juogi is inside you to lead. But siasa hii siasa huwezi fanya hivi na akili zako. You need these powers of Freemasons because you are the people, yeah, because you are the people doing these stuffs."
Need more energy.
Unaona? So hapo ndio yeye ndiye alinipea. I don't know how he facilitated about my form, ikatolewa, nikapewa, nikajaza. You can't Yeah, nikaenda nikapatana huyo mtu in persons.
Uliambiwa pick mahali fulani.
Huwezi ingia Freemasons kwa hii mambo ya sijui online, sijui simu, sijui nini.
Kwa lazima uchukuliwe na msee huko ndani.
Lazima upatane na mtu mwenye ako already there.
Okay.
Yes.
Now ukachukua hii ukajaza. Now ukaambiwa sasa place yako mahali ya initiation ni Mombasa.
Yeah.
So hiyo day ukaenda Mombasa.
No, this is how it happened. Nili sign the form in Nairobi. Then after signing the form, it is presented to the floor of the temple for presentation. Lazima ufanyiwe vetting. Hii si kitu unaweza ingia eti girlfriend amesema huna pesa.
You must have that agenda or project. Ukiingia Freemason tunakuweka in categories. Kuna wale wanasiasa wa group yao. Hata nyumba ukipewa unapata mmewekwa pamoja.
Yeah, pamoja.
Kuna wale mapastors, prophets, kuna wale wana biashara.
Wote wako huko.
Oh, chama imebeba watu wengi. Kuna wale sasa wasanii. Unaona? So lazima kuwe na ile project. You must present to the kingdom that this is what I want, you give me this. So hiyo ndio kitu inakuwa
Okay.
Yeah, kitu kama hiyo.
Okay. Ukaenda Mombasa.
So form ikapelekwa kwa temple ya Nairobi.
Wakakuwa approve.
Ikasomwa. Unaona? There must be seconders and some masters and lords that are gonna carry out your activity. So after ilisomwa, I was approved. Approval inatoka England. England is our everything. Hii si kitu naingia Kenya peke yake ama Afrika. Unaona kwa watu wote wa Freemasons worldwide, you get that worldwide reflection. Tuseme mimi ni number 10. Unataka kuingia, unakuwa number 11 kwa watu wote kwa hiyo kikundi Dunia mzima.
Dunia. So we ni number?
I don't want to talk about that. But tuko wengi sana.
So brotherhood is the whole world.
This world is controlled by Freemasons generally. That's why even for you to be a president in a country, you must be a Freemason. Ukiangalia hii Nairobi peke yake, let me now wacha nikufungulie macho kidogo. I want to go deep about this. Ukiangalia the State House, where the people who built it, the parliaments, all these major buildings. See, I told you before, where the people control the infrastructure, government, everything. So, kama what am I talking about?
Kuwa approve England, alafu unaenda Mombasa initiation.
So kitu inafanyika nini? No, kuna kitu umeniuliza about vile tuko wengi. So ndio nilikuwa nasema tuko wengi sana. For example, if you wanna be a president of a country, you must be a Freemason. Unaona? Kwa sababu you can't rule a kingdom that you are not a member of. So hiyo nimekuchanua tu vile.
So siwezi kuwa leader kama sijaingia Freemason.
Not all leaders. Not all leaders.
Not all leaders.
Not all leaders, but the toppest in the society must be a Freemasons. Most of them wako hapo wamejua, wengine bado hawajajua. Unaona? Wacha nifanue kidogo. Freemason ililetewa wanasiasa na wana wakili. But now polepole walianza kutafuta watu. So initially it was hard to get into because they were looking for individuals by themselves.
Individual By themselves.
Under one condition, you are one that is already a celebrity. Kama ulishakuwa celebrity unavuma hapa nje watu wanakuongelea, they had to come to look for you, whether you are pastor ama nani ama nani.
Wanakuambia join us.
Wanakutafuta wewe wenyewe. And wanakupea sasa maybe mnaingia money deals. Many of them got initiated through money deals, money agreements, money contracts. Unaambiwa wewe unaona tumekuona wewe ni mwanamuziki mzuri. Na unaona hizi TV channels, all these big platforms where the people controlling. So wanakuambia if all these big platforms that shares yani to social media Inakontroliwa na Freemason.
Hizi channel zote Run entertainment, news. Inakontroliwa na Freemason.
So wanaweza kuweka a celebrity in a single day. Unaona? So initially walikuwa na look for these celebrities. Juu kazi ilikuwa rahisi, wanatafuta celebrity. But kama wewe si celebrity, ndio unaona sasa hizi vile poverty imekuwa ikigrow, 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 watu wameanza kutafuta wenye. Hata mimi sasa hizi ukiangalia watu wanapigia simu, oh master, oh Ogola, oh nini, oh nini. Unaona? So watu wanaanza kutafuta wewe wenyewe. So ukitafuta wewe mwenyewe kuna different na ukitafutwa. Let me go back kidogo nikwambie kitu before niende. Hapo ukiangalia nimesema initially they were looking for celebrities. Even till date they still look for celebrities.
Influential people.
Influential people. If you are a social influencer, they can look for you. They look for people. Wako wengi sana, sitaki tu kuwataja. Ukiangalia mtu social media imempiga tik sana. Social media imempiga tik kabisa kabisa. Wako huko ndani.
Wanafanya nao.
Wako huko ndani. Ndio maana unaona wanavuruma hivyo. And once umewekwa hivyo tick, huwezi kuwa maskini. Pesa itakuwa inaingia tu. Sasa kama wewe si hiyo hauko kwa hiyo fame, unatafuta wewe mwenyewe vile my case.
Yeah.
Sasa ukitafuta hivyo, gharama ni mzito kuliko ule mtu alitafutwa.
Alitafutwa.
Sasa hapo ndio unapitia process, unakutana na mwenye ako hapo, anakupea form. Immediately umechukua tu pen hivi. Pen hivi, nilibeba ka pen kangu kandogo. Immediately umebeba kalamu hivi. Ukafungua wewe mwenyewe unataka kukua initiated.
Ukaanza kuandika jina kwa hiyo page, unakaa hapa page yenye mtu mwenye anataka kujiunga na anaanza. Hata ukiangalia kuna mtu mwenye amefill up, they can see. So that's the page for mwenye anaingia. Ukiweka tu kalamu hapo, pen there. Application for admission to membership of DAS, lodge number, nini nini, meeting at province of. Spirit yako ina connect automatically. Ukiweka tu kalamu, Ukijaza tu hivyo.
Ukijaza hivi.
So ukijaza tu hivyo, umeweka tu hivyo, spirit yako ina connect.
Hebu nijaze.
Ah, sasa this one is already Yeah, hii ilikuwa ya mtu.
Oh, imeshajazia. So ina connect direct.
Si eti ina connect direct inaishia hapo. Ukiweka tu kalamu hivyo, see, I told you this is something that inaenda kuwa presented.
Okay.
Sasa ukiweka tu kalamu umeanza kalamu hivi umeanza process. So sign, ukiangalia hapa signature, date of this day and the year. So ukisign tu hapa umefill hapo hivyo, umesign hivi. Sign is a spirit. So ukipeleka, so there's what we call clarity or verification about your sincerity about filling the form. Sasa umejua kuna ule mtu mwenye anacheza ama yuko serious ama bla bla amedanganya ama nini. So ukipresentiwa pale ita reflect pale England kama vitu zimeandikwa hapa ni true ama huyu mtu ako serious to what extent.
So soul yake pale inaonyesha this guy is lying.
Inaonyesha. Hii ni mambo ya soul. Soul itaonyesha pale kama huyo ni mtu mwenye ako hivi hivi hivi. Inaamua, wataamua kama wanamwapisha ama inakuwa decline. Unaona? So that's how it works. Alafu kuna benefits, kuna pia consequences.
Now, bro,
Yes.
initiation yako ilikuwaje?
Initiation inakuanga hivi. Me, I was initiated in Mombasa. After I was presented here, I was confirmed, everything was approved, but I shifted from the sacrifice that I wanted to give. In the form, in the form nilikuwa nataka nipeane wanyama, but mwenye alikuwa anazienter kwa computer, kwa system, ili ende mpaka England, alifanya kaera ikakuwa human sacrifices.
Ulikuwa unataka kupeana? Ah. So wewe unapeana human sacrifices.
So ndio nakwambia, so after ili reflect pale England nafaa kutoa human sacrifice, wao ndio wanakwambia mtu wanataka. Sasa mimi niliambiwa it's either my mom ama mtu kutoka huko side ya mamangu, huko side ya mamangu huko huko Homa Bay. So nikaona bro, hiyo simu iliingia usiku.
Wait. Freemason Dani, nani wanakuambia ni mkubwa, ni master?
Kuna wakubwa wangu, mimi mwenyewe na mtu anapiga tu magoti hapa hii. Nikiingia temple napiga tu magoti, kuna wakubwa wangu. Lakini hapa nje caravan, mheshimiwa, mheshimiwa.
So wakakwambia tunataka ya binadamu which is mamako ama ya
Waliniambia either mamangu ama mtu kutoka huko side ya mamangu.
Side.
Nikakataa. Unaona? Ukikataa unapewa ile period of grace. Uende ufikirie vizuri because you had already signed the form and kuna password unapewa. Ile temple huwezi ingia bila password. Kuna mtu, kila mtu ako na password yake. Na password inaanza na 666 stroke MMD stroke admission yako stroke the year. Kama mimi nimeadmitiwa 2025 inakuwa 2025. So what happened ni vile mimi niliambiwa sasa error imefanyika huko England, nafaa kutoa mamangu, nikakataa. Unapewa period of grace.
For how long?
This depends with the grandmaster initiation.
Okay.
Kama mimi my initiation happened time yenyewe, unaona hii period Raila alikufa, sijui ilikuwa October, November.
Okay, yeah.
October, November. So Grandmaster mwenyewe came to Kenya by that time, by that period. Mimi nikakuwa admitted in December. So vile alikuja hiyo period ya hiyo kwa matanga ya Raila, alikuwa rafiki ya Raila, anaitwa Ramsey. So vile alikuja hapo ndio huyo kijana mwenye huyo mheshimiwa mwenye aliniconnect alimuongeleshanga, kwa sababu nilishinda kwa ofisi kuomba, lakini I'm still down.
Unaomba wa reduce hiyo ukali as in wasikuambie.
At least, because I'm not a celebrity. Wanaangalia a lot of stuff ili ukuwe approved, and it is a lot of stuff that will determine, it's your life that will determine sacrifice. Pia una weight ya sacrifice the altar will want. Sasa kama for example ukiingia wanakuambia hiyo story, ukiingia utauliza hao watu wenye wako huku, mwenye anakubali anaweza kuambia, unaweza enjoy hiyo story juu a phone is made from England. They will either call or make a message wakuambie vile maisha yako imekuwa tangu uzaliwe, watu walikusumbua, watu walishika maisha yako, cause it was not even the will of God for humanity to suffer. Ukiona maisha haiendi vizuri, there is an altar speaking over your life.
An altar, it is altars and sacrifices that control life. Inalingana wewe unaenda altar gani na unatoa kafara gani. Yeah, sasa iko hivyo. So mimi vile huyu mtu huyu mheshimiwa alijaribu kumwongelesha Grandmaster mwenyewe akikuja kwa hiyo nini ya Raila, ndio ilifanya mambo yake ikakuwa rahisi. So vile ilikuwa declined, I had already made friendship before through huyo rafiki yangu. So vile ilikuwa declined, ukikataa sacrifice yenye unafaa kutoa, kwa sababu ukiingia tu temple, umekanyaga tu temple hivi,
No return.
the body will reflect, itaanza kumanifest.
Change.
Your life is changing. Unaona, huwezi kuwa maskini tena. So itabidi wafanye anything else. Sasa wao ndio watakutaka kuliko vile unawataka, kwa sababu ushaona ile siri. So hapo ndio mimi walinikubalia kwa sababu vile au wenye walikuwa wameniombea sana nikubaliwe ni change sacrifice. So ukichange sacrifice, ukikataa, sitaki kutoa hii kafara, unapewa period of grace, ufikirie vizuri, ni one week, inaweza kuwa 3 days, inalingana na
Usipofanya what will happen?
there are consequences. This wacha nimalize hii alafu nikwambie.
Okay.
So vile mimi nilikataa, ukikataa wanakupea period of grace, unafikiria vizuri, mambo yako inatumwa tena England, inakuwa confirmed, kila kitu England inakuwa confirmed, unakubaliwa kama they can now proceed on your initiation on the another sacrifice aspect. Sasa mimi wakinikubalia niende Mombasa, niende temple ya Mombasa, kwa sababu ukichange sacrifice wanakuchangia kila kitu mpaka temple mpaka everything.
So from Nairobi ukaenda Mombasa.
Na nikaenda Mombasa. I have the videos nikikuwa Mombasa nini nini, nikapokea gari, all that. So kwenda Mombasa ndio hiyo mimi nilapishwa hivyo na au malords wa Mombasa au mamasters wa Mombasa.
So they tell you sacrifice gani ulipewa Mombasa unafaa kufanya?
Sasa nilitoa mnyama.
Nyama gani?
Nilitoa six goats.
Six goats.
Yes.
Six goats hizi zimetoka wapi? Unabuy nyumbani zile za home ama unabuy tu mara?
Yeah, kama uko na ya nyumbani unaweza chukua, kama una unaweza nunua. It depends.
So unaifanyia nini hizi kuku? Unaikata ukimwaga damu hapo chini ama unapewa pelekea ama what una?
No, si wewe umebuy sacrifice. Sacrifice inakuanga hivi, unaweza toa kama uko nayo already, wewe ni farmer and ile yenye England inataka uko nayo. They may be specific kulingana na maisha yako. Wanaweza taka black, what, what. Kila mtu ako na ile kitu inataka maisha yako ikue. Sasa mimi kama vile walitaka, sikuwa na hiyo yenye walikuwa wanataka. Kama hukuwa nayo, unapiga simu, unasema mimi sina hii specific yenye unataka. Sasa kuna watu wamesimamia hiyo, hii ni kitu iko departmental. Kuna wenye wamesimamia initiation, kuna wenye wamesimamia hivi, watu wamesimamia oath, every this benefit and those rewardings. Sasa kama una hiyo yenye wanataka, unapiga simu, kuna lords wamesimamia sacrifice department, so watakuletea hiyo yenye the church needs, the kingdom needs. Unaona? Sasa mimi nilifanya booking nikaletewa mbuzi. Mbuzi zinaenda mpaka kwa temple. Wewe unaingia tu na gari yako black, hakuna mtu anajua mambo zako. Unaingia temple, unapata kama kila kitu iko arranged. All our activities are spiritual. Hakuna kitu tunafanya physical. So spiritual realm work like this, or this is how life is. Life is spiritual, whether you are in Freemason or you are a non-Freemason, life is spiritual. Ili kitu kufanyikie kwa maisha imekuwa ishafanyika in the spirit, unaona? Sasa kuna vile tunafanya tu in spirit, alafu ina manifest physically. So hapo kwa kukata, kuna kukata, zinakatwa hizo nyama zinakatwa, then utapewa ile, kuna mambo unasema. So hiyo mambo unasema, unaweza sema hivyo, alafu pia unaweza kunywa hiyo damu kidogo, hiyo damu ya mnyama yenye ulikuwa umepeana. So ukikunywa tu hiyo damu, ama sasa wacha nini, as we give our sacrifices inakaa kufanana na vile initiation take place. Initiation inakuanga hivi, ukiingia temple kuna gold plate inatoka England na jina yako. Sasa hiyo gold plate kuna kashindano kadogo hivi tu hivi, kama ushaipima ukimwi hivi, kashindano kadogo tu. Sasa ukienda ile password nilisema inaitwa password ama startup key. Ukienda tu kwa hiyo plate hivi ra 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 ra, ka hiyo kashindano kana inajitokea hivi, alafu inakudunga kidogo. Sasa ikikudunga kidogo, utasikia hiyo kizunguzungu, unasikia maisha imebadilika, wewe si ule Ogola tena, unasikia kuna nguvu imekuingilia, unaona sasa world in a different way, yani like ni kama ulikuwa in darkness, sasa umefunguliwa macho, unaona like so many stuff. In Freemason Watu ufikiria ni kitu ya shetani sana, wameweka hiyo shetani sana, but si hivyo. Unaona? Sasa sisi ni watu wenye unafunguliwa jicho la tatu, or what we call hailing the light. Unapewa mwangaza, si eti unapewa macho inakuwa hapa, but unafunguliwa ile jicho la tatu, unakuwa in spirit.
You will see In spirit.
So kuna a lot of stuff unaona. Unaona pastor, unaenda kanisa na kwambia wewe ni Kevin Onyango, ulizaliwa lini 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 lini, kwenu ni hapa. Amefungua jicho la tatu. Hii si kitu unaweza fungua through Freemasons only. Unaweza tumia chakra, unaweza tumia sorcery, unaweza tumia witchcraft.
Zote ziko Freemason.
Yeah. Or hata kama iko like, connected na Freemason, but there's a way you can heal your third light.
Yes.
Yeah, on third eye or your spiritual eye. So vile hiyo shindano kikudunga, utasikia kama maisha ina change hivyo. Then this happens. Si kitu unaingia Kenya peke yake ama Africa, unaenda mpaka the Prime Grand Lodge, United Kingdom, England.
Ushaenda hadi huko?
Yeah, so this what happens. Me even I've gone there spiritually.
Physically?
No, physically sijaenda. Physically nimeenda Australia, nimeenda nchi gani tena? Nimeenda Australia, alafu pia Dubai nimeenda nikipeleka mpoa, my first girlfriend.
That's physically. But the other places ni spiritual.
That's physical. Ah, no, other places pia so only England nimeenda spiritually. This line, hiyo siku ya initiation lazima uende. Hivi inakuwa hivi. Hiyo shindano ikikudunga hivyo, unasikia kizunguzungu kidogo. Unasikia kizunguzungu kidogo, inaweza enda within 30 minutes, inaweza enda within 1 hour, it can run about 2 hours. Italingana vile maisha yako iko complicated. Ni nguvu gani inatakikana ili maisha yako ibadilike. Hiyo mambo ya, because we are against poverty, we are against sickness, death, that bitterness and all that. So maisha yako inakuwa vitu zinatolewa. So ita depend na ile kitu uliandika pale unataka. Kwa sababu si nilikwambia huwezi ingia eti girlfriend amesema hauna pesa. Your project will determine. Ukienda pale utaandika mimi nataka nikuwe mwanasiasa. What power does politics need?
Okay.
So hiyo pia ita determine time utakuwa huko. So you can even go physically, but for initiation utaenda spiritually, utajipata uko hapo before the grand master.
Hiyo kizunguzungu then unalala hapo, then your spirit goes there.
Kizunguzungu, Spirit goes there. Alafu initiation takes places, alafu unarudi physically kwa temple. Sasa ukirudi tu hivyo, sasa kakangu ni hivyo umekuwa tajiri, nisalimie. Sasa ni hivyo umekuwa tajiri, sasa inakuwa hivyo unakuwa billionaire. Sasa hapo ndio nikirudi KU, I am a law student in Kenyatta University. If you ask any law student or the entire, if you have a friend in KU, they will tell you, kijana mdogo, kijana tajiri. Mimi ni mtu mwenye naingia campus ile hata kama sina gari na stroll tu na beshte. Unaona hii gate ndogo yenye individuals, binadamu, watu wa mguu nafaa kuingia nayo. Brokis brokis, mimi siingia inayo. Nafunguliwa ile main gate, ile kubwa yote, na natembea kwa mguu na tu watu wangu.
Unapewa the power.
Yani ile power, yani wewe ni mtu ukiingia mahali that sensation inasikika, like people will feel kuna mtu wa maana sana ako area. Kuna hiyo nguvu unapewa.
Now, hiyo initiation ili happen hizo times zikaisha hivi. Zikaisha hivi. Then your daily activities from there. Tuseme leo initiation imehappen leo. Kesho asubuhi unafaa kufanya nini sasa life yako?
Oh.
Unarudi home, kukaa na watu wa home. You don't have to stay with people home.
This is how it happens. After initiation, it is called oath and initiation is tied together. So after that, there is what we call benefits. Unapewa benefits zako according to the constitution and our Orthodox Red Book. So, kwa hii constitution, you must take everything that the kingdom gives as your benefit, whether unataka ama utaki. The constitution stated that this amounts, they are in dollars, but now I'm talking about Kenyan money. Ukichange inakuwa between 8 to 64 millions Kenya shillings. That money will be given partly in M-Pesa, partly cash, partly kwa bank if you have account.
After initiation.
After initiation, immediately, the specific day, the entire activity of joining Freemasons takes a single day, of which it's some 4 hours, ikienda sana. Inalingana vile mtu akubrave. Wachana ule mtu mwenye anaingia temple, ameona nini, ameanza kushtuka, oh, mama yangu nini. Sasa umejua, ita waste time. Mtu mwenye ako roho imekatika. 4 hours mambo yako imeisha. Umebadilika maisha, watu wanaanza kuongea.
64 million yako.
Sasa si lazima ikuwe 64 millions. Italingana na project yako. Uliandika pale nini unataka na level yako ya maisha iko aje.
But at least
Umetoka zero, huwezi pewa 64 millions. Utapata 8 ama 10 ama 16.
Uli receive ngapi?
Mimi nilipata 16 millions.
16 million.
Yes.
After initiation.
After initiation, 480,000 of that money Unapewa kwa M-Pesa. Zingine zinapewa kwa bank. Zingine unapewa kwa mkono. Ndio maana ukikuja kwangu unataka kujiunga, nitakwambia ukuje na kabaka ndogo yenye utabebea hela zako. Unapewa hela zako the same specific day, unapewa nyumba, unapewa gari. Nyumba tunapeana anga in the major cities. For example, in Kenya, we give houses in Nakuru, Nairobi City, Mombasa City, and Kisumu City. Personally, I was given a house in Bamburi, Mombasa. But I live in Nairobi. Nikiingia Freemasons, mimi nilipewa Subaru. Unaona?
Subaru.
Subaru. It happens in this line, uchagui pesa, usichagui gari unataka. Wewe unapata, hautakuwa initiated peke yako, utapata kama list ya jana Wajaluo walikuwa kitu 64, eh?
Hizi pesa nani anakupea? Nani anakupea?
Pesa inatoka England.
Okay.
Pesa, organization is an this is just an organization.
So wanaandika tu wanasema patia nani Ogola hii na hii na hii. Wanatuma kwa lodge.
Inatumwa kwa lodge, inaweza kuja through, haitumi kwa lodge hivyo hivyo direct, inakuja through Western Union. Western Union ikiingia ndio sasa specific lodges zenye zinakuwa control hapo inachukua hiyo pesa. Sasa wakishachukua pesa, wewe unaitwa kwa temple. Si uko kwa temple kwanza, vitu zako zilishakuwa processed, zilishakuwa confirmed. Immediately iko confirmed, uniforms, chains, everything zinatoka England, kila kitu inakuwa confirmed. Sasa this time unakuwa unaapishwa kama kila kitu iko tayari. Mkitolewa nje unaona watu wamejaa, mmekuwa initiated so many. We have specific days for initiation. Kuna siku wanaapisha wanawake, kuna siku wanaapisha wanaume. Sasa utapata huku peke yako, juu si wewe peke yako uko maskini. Sasa mnatolewa, mnapata magari ziko hapo specific for the specific persons. Sasa mtu amechukua hii, mtu amechukua hii. Wakiona unataka kung'ang'ania gari moja, hiyo upewi. Unaona? Sasa that's how I got myself a Subaru car.
Hii nyumba ya Bamburi Mombasa, sasa hii nyumba hao wenyewe ndio waliorganize upewe nyumba.
Oh. Yeah, ukipewa nyumba unapewa nyumba na si rental. Ama hata kama ni ilikuwa rental wanainunua, ni kitu inakuwa unapewa title deed and everything, but haiko furnished. Ni wewe mwenyewe utaleta kiti, ulete nini, eh.
Vitu zako.
So unaweza fanya nayo anything you want. That's now the benefit of with Freemasons. Uko free, uko huru. Bado unaweza enda ile kanisa ulikuwa naenda. Kwani mapastors wangapi tunawasaidia? Au wanasiasa wengi, nani asomi Biblia? Na tuko nao hapa pale. Freemasons bado unaenda kanisa ulikuwa naenda, unaweza oa.
And still continue na hiyo.
Yani maisha yako inakuwa vile ilikuwa.
Unaweza oa mtu mwenye hayuko Freemason, hayuko kwa chama.
Eti?
Unaweza oa mtu mwenye hayuko kwa hii kuoa yani marriage.
Unaweza oa. Eh, unaweza oa, unaweza ishi na watoto. Many of these Freemasons, most of these men in these couples, niseme tu, unapata wanaume ndio wako wengi sana, wanawake hawako. Personally mimi, I have a very beautiful girlfriend from Homa Bay, from Kisumu, not Homa Bay, but I am a Freemason, she is not.
Na anajua yeye ni Freemason.
Na anajua 'cause nilimwambia, my parents knows, my family knows about this.
Anajua.
Mimi story yangu ilikuwa hivi, hata mimi sikutaka watu wajue, unaona? But ilikuja hivi. Mimi nilikuwa nateseka niki grow up. I didn't have a father. My dad passed on when I was, I don't know, in 2009, nilikuwa mtoto hivi. So I saw my mom being disturbed by the clan. Mara nini, mara nini, nikaona hiyo mateso, nikasema mimi nilikuwa nasema mimi siku moja nitakuwa tajiri. Sijui itakuwaje mama, lakini mimi nitakuwa tajiri. Nilikasirika kitoka kitambo. And Freemasons pia hufanyanga hivyo. Unaweza pata mtu walimchagua kwa kuzaliwa kwake, atakuwa free. Sasa uta grow tu, lakini that spirit will continue speaking and calling hadi siku utaingia pa. Sasa kuna mtu kama mimi mwenye ni kama hata ilikuwa organized. Because ni kitu mimi nilikataa kuwa maskini kitoka kitambo. Sasa mimi vile nilipata hela zangu, the mheshimiwa mwenye alinichanua, mwenye alinionyesha njia, aliniambia, "Kijana, wewe ni kijana mdogo na unataka kujijenga na usisahau penye umetoka."
Nitoka.
Alinipea mandate, lazima nijengea madhangu nyumba. Sasa mimi vile nilipata pesa, nilipewa gari, niko na 16 milioni yangu. Nilienda nyumbani pale Migori, nikafanyia madhangu nyumba mzuri sana, 3 bedroom. Ilinichukua 5M. Kila mtu amejua mwenye anatoka huku kwetu. Wamejua 5 million nikiingia Freemason.
Ulijenga nyumba ya 5 million? But hapo hivyo kuna mahali uliandika "I still have 26 years only on earth." Pia una sign miaka ya kuishi.
This is how it happens.
Okay.
I didn't talk about this. Under a body part sacrifice iko Roman A, Roman B ama sijui 1 and 2. Unaweza make that life contract ama unaweza toa body part. Unaweza pata mtu amepeana stomach, mtu amepeana macho kama sacrifice. Hataki kutoa sijui wanyama, sijui hataki kusumbuliwa. Unaona? And these sacrifices, they are given specific lodges. Unaweza pata saa ingine temple ya Nairobi wanaapisha watu wa binadamu peke yake hiyo siku ama hiyo week ama specific months. Temple ya Mombasa wamepewa wanyama. Temple ya Eldoret wamepeana body part sacrifices. So we are an organization that's very channeled, very well stated, properly managed with integrity. Unaona?
Okay.
Yeah, so
So Ogola, you still have 26 years on earth.
No. Now this is what I wanted to say about it.
Okay.
Niliandika pale I only have 26 years on earth. So this is what I meant. This is what I meant. I can't say I have that specific age, but ni kitu naona mimi hapa mbele sitaki kuzeeka, ile kuzeeka ndio sitaki.
Ulai kuishi sana.
But pia unaweza andika pale kama huwezi toa binadamu, huwezi toa mnyama, huwezi toa nini, unaweza make that life contract. But mimi mtu mwenye aliniinitiate aliniambia mimi ni kijana mdogo, I don't need to make other people cry.
To make a life cry.
Unaona?
Oh.
Mimi bado ni mdogo sana, niwachane na hiyo kitu. Kwanza Wajaluo na wanasiasa wengi ndio wamependa hiyo human sacrifices. Unaona hizi accidents mingi nini nini bla bla bla. So yeye alinikataza, ndio maana niliingia animals. But hiyo life contract sikuingia, niliandika tu pale kwa sababu naona that's my now my free will. Because mimi nikiingia Freemason nilikuwa nataka hata niishi hata, yani I was so interested and desperate in poverty to the extent nilikuwa nataka if this thing can work out then hata nipewe hata one month peke yake na nipewe kila kitu na nitese kabisa, alafu niende.
Niende zako, uende zako.
Niende zangu. Sasa hiyo nasemanga tu kwa sababu right now I'm 21. I'm 21 years na naona in the next 26 years nitakuwa nimemaliza my assignment on earth. Why must I suffer? I don't want to, hadi hiyo kuzeeka ni kusuffer, sitaki. Sasa mimi ndio niliona hivyo kwa sababu hapo itapata niko 40 huko.
So you wish it short and happily.
Yani short tu and happily, sitaki tu mambo mengi. Ndio maana mimi saa hizi nakula ule msichana mwenye nataka, niko na ule wa breakfast, wa lunch, wa supper. Yani niko na ile revenge. Vitu nilikuwa nimepitia hiyo trauma, hiyo childhood trauma. Eh? Wewe umejua bana, nimekaa mwaka ngapi nasoma high school pale Rapogi. Hakuna msichana anakutaka, wewe ni maskini. Sasa vile pesa iliingia, niko na gari yangu na kanyaga mafuta siku hizi. Nafungua geti yangu. Napea chihuahua yangu nyama, naangalia maisha yangu, napigia mama ako sawa. Naona kila kitu iko sawa. Sasa niko na hiyo revenge ya kufanya vitu. Ndio maana mimi ni I'm the only Freemason in Kenya mwenye kuna 3 cars. Unaona? Hao wote hawana. Ndio maana nasemanga billionaire ni mmoja.
Mama anajua uko Freemason.
Mama anajua I really tried to hide it but it came out to some juu niko na doju, watu walianza kuongea huko family, huko home, watu wako na wivu.
Juu kuna do.
Kwa maskini wako na wivu. Sasa watu wanabonga wanasema, oh, kwani yeye ndiye analipwa na anasoma? Kwani yeye ndiye anafanya nini? Sasa mimi pia nilikasirika to some extent after nimejengea mom home. So nilikasirika wale waliona tu huyu kijana kuna hivi. So mimi pia hapo ndio like cause I realized I came to my consciences. Kizungu hadi imekuwa ngumu. There's a course I studied in laws.
Pesa ni mingi, eh?
Kuna course I studied in laws inaitwa, kuna nini? Ka subtitle inaitwa Criteria of Disposition, which inafanyikanga kwa parliament. A member of parliament anaweza enda floor of the house, ana propose a bill ama ana oppose. But vile debate inaendelea, anasikia opinions, wa huyu amesema hivi, nani amesema hivi, anaweza shift, anaweza change mind yake. We are human beings, sisi si miti, unaweza change. Unaona? So unaweza change utoke huku uende huku. Sasa vile mimi hiyo mentality ya kukua mtoto, nilikuwa naona hizi vitu ni za mimi nilikuwa preacher jamani. Mimi ni mtu mwenye alikuwa anatumwa kwa hizi makamp za watu wa SDA. Kama saa hizi ningekuwa na barua hata kama tano. Mimi nilikuwa na preach. Nilikuwa kwa kanisa sana. Those who knows me.
You wanted life, ulikuwa unahitaji life.
Yani I wanted life all along. So I started in the church because I was brought in the church. Unaona? But it was not working out. I was 20 years in the church. Hakuna kitu inafanyika. Mimi nakaa single, unaona? Sitaki ni sijui nifanye dhambi, unaona? Hadi watu walikuwa wamenichukia ushago mbaya sana. Kwa sababu Ogola was hard to access. Ogola ni mtu wa kanisa, hadi watu wananiuliza, kwani wewe mwanaume unaenda kanisa? Wewe unaona wasichana kanisa? Wewe sijui mamako anakuchukua kila siku mnaenda kanisa. Kwani wewe ni nini?
So watu hawakuwa wanitaka, I was lonely, I was hata kuiba hii sugar cane hii, kukata tu sugar cane nyumbani. Yaani nilikuwa naogopa. Mimi ni mtu alikuwa kwa kanisa sana.
Now you are revenging.
Sasa vile nilipata, yani vile niliona hii 20 years, mimi ndio mtu kwa familia yetu, kwa hiyo clan yenye natoka, hiyo Golakisia family. Mimi ndio nilikuwa mtoto discipline kabisa and very bright. Primary nilipita, high school nilipita, ndio maana hata university nilikuwa top. So nilikuwa very bright, very spiritual, nilikuwa naomba. Naona hii mambo ya kanisa mimi nataka kufanya kitu mzuri. Lakini sasa mimi mwenye nafanya vitu mzuri, hakuna kitu naona in return that is good. Hata watu wenye wanafanya dhambi wana have sex kila, kila siku, maisha yao iko sawa. Mimi hakuna kitu, ndio maana Bado sina watoto.
Uko na watoto? Sasa sisi tutaenda na hiyo pesa yote, nani anakula hiyo pesa yote, bro?
Si bibi yako, watoto wako nini?
Na
Nini my sister, my brothers nimeweka vizuri, wanasikia vizuri.
You as a Freemason, do you pray
Yes, I pray.
to who? To God ama to Satan?
Yeah, to my God.
To Satan now, the owner.
Yeah.
Unaweza omba vile unaombaga? Utuonyeshe hapa vile unaomba.
Vile naomba.
Eh.
It's just normal. By that, let me now show you one thing.
We just pray.
Let me show you one thing. Before I pray, let me show you one thing. With Freemasons, hautapata mtu wa Freemason ameenda kanisa ameanguka chini eti hakuna pepo. Unaona? Hautaiwahi sikia. Sasa wacha nikwambie before niombe. Hautaisikia eti mtu wa Freemason sijui pastor anamshake shake sijui ita reflect ita manifest sijui oh mimi ni mtu wa Freemason blah blah blah. Hakuna kitu kama hiyo with Freemasons. With Freemasons you can still believe in your God. Huyo. Sasa with Freemasons it's hard to know mwenye ako Freemasons unless ajitokeze aseme. But with the two hivi hivi huwezi jua.
Hebu tuonyeshe.
Kama mimi saizi naweza omba, I'll just feel like a normal human being yeah, vile kila mtu vile hivyo tu.
Oh, just praying normal, just normal.
Thank you Almighty Father, thank you for the gift of life.
But siwezi jua ni Mungu gani.
Sasa hivi huwezi jua ni Mungu gani.
Ah,
My spirit inaenda kwa ile penye iko connected.
mahali do imetoka. Sasa, what do you understand by hell and heaven? The word hell and heaven. Hiyo ni jaba.
Hell and heaven.
Kuna hell.
Let me show you one thing. At some extent in life, I came to be convicted. Iti hakuna heaven, hakuna hell. Kwa sababu nilikuwa naomba sioni huyu Mungu, sioni mambo zake, sioni, mimi simuelewi jamani. Eh? Huyu shetani pia nilikuwa namtafuta. Mimi ni mtu mwenye nilianza hata kuingia Freemason in this line. Mimi nilikuwa nimeanza tu hata vile maisha nilikuwa naomba tu hata maybe ngori imeingia nasema shetani sasa wewe ndio leo nisaidie basi.
Ah, umeachana na Mungu sasa.
Sasa unajaribu kuomba huyu, unajaribu kuomba huyu, nani atafanya? Juu Mungu pia nimeita sana.
Ugaria la shetani anafanya.
Sasa so nilikuwa na sasa nasema hata saa zingine nasema tu mimi naomba tu hivi shetani tu ndio naweka kwa hizo. Mimi na kuomba shetani mimi leo, mimi Ogola, mimi leo nimekupea soul. Mimi leo nisaidie nifanyie hivi. Mimi jamani, mimi sitakufa hivi.
Now, Ogola, before tumalizie, ukipeana sacrifice kama binadamu, Freemason ufanyange, wanafanyaje ndio waue huyo mtu?
Oh, it happens spiritually. Tuko na a lot of items mtu anapewa. For example kama hii yangu. Hii kuna nguvu sana hapa ndani.
Hii.
Unaona? Hii.
Naweza shika?
Unaweza ishika.
Aha.
But sasa kuna vile inakuwa hii ni kitu naweza ongea nayo.
This one.
But wewe huwezi ona ama huwezi elewa. So for example kitu kama hii ukifungua watu wanaziona. This one is controlled by Freemasons. Jamani nitasema aje muelewe hii kitu. Hizi vitu zote mnaona mzuri mzuri ni zetu. Hata hizi sijui bull sijui ango, Red Bull sijui nini. Yani we control hii life ni yetu. So kuna tu vitu zetu mnatumia sana lakini hamuelewi because hamuna ile mwangaza. But mimi mwenye I'm connected najua hivi hivi hivi. Mimi naweza fanya hivi, hii kitu inafanyika hivi. Nafanya hivi. I know specific thing. Mimi si risk, mimi sitoki hapa eti sijui naenda pale naenda kufanya hivi. Kama naenda kufanya ile ama nataka ule msichana. Unaona? Nimemark ule msichana. Najua kitu nitafanya. Sasa msichana ako tu.
Hata kama niko na yeye ananiacha tu.
Sasa unajua sasa mimi si wewe jamani.
Anakukujia.
Mimi ni Ogola mwenyewe. Sasa unaona for example unaona kama hii aka kafimbo. Hii inaitwa zobu zobu. In a Nigerian language. Iko na kakisu hapa ndani. Na kuja hapo kwa mambo ya sacrifices. So ukifungua hapa unaona it's just a knife. There are a lot of stuffs. Unapewa vitu vingi sana ukiingia kwa hiyo suitcase.
So for example, unaona hii, naweza weka spirit hapa. Nimeambiwa nataka kutoa nani fulani fulani kafara. Kuna vile inapewa nguvu, inapewa nguvu. Aka ka kitu. Kuna vile naongea nayo naipea hiyo nguvu. Alafu kuna vile nafanya, nikishafanya huyo mtu utasikia tu, oh, gari ime ama manini. Huyu unasikia watu wanalia lia huko shago. Ushatoa Ushatoa kafara.
Kafara. Sasa umeongelesha hii kitu sasa.
Eh?
Sasa itakuwa umeongelesha hii kitu ndo.
Eh, umetumia tu hii kitu, but it happens in the temple.
So unapeleka picha za huyo mtu.
No. We don't work like that. Sisi hatupeleki picha. This is not witchcraft. We have what we call, we are the Freemasons are the brightest.
Okay.
So we have what we call all seeing eye. All seeing eye.
Hiyo macho hiyo.
Eh, sa unaweza ona anything, unaweza ona anything unataka kuona kwa maisha. Naweza kaa hapa, then nataka tu kuona Germany kidogo. I know how I will condition myself nione Germany. Unaona? Sasa kuna vile naweza weka hii kitu. Nikishaiweka, huyu mtu mwenye nimeambiwa mimi nitakuwa, that voice will cry in my heart. Hiyo voice from the church italia inataka hii, alafu inani condition. Sasa mimi na repeat tu kitu inase na hiyo kitu inafanyika hivi. Lakini hautajua, kakangu.
Hey.
Wewe unaona vijana wanaendesha magari, wewe utatoa wapi, kaka?
So, okay, now as a Freemason member, how much do you earn per month?
Payments are done, to be specific, yearly.
Yearly?
Any amount between any amount, unless that per year payment is just a bonus. So payment are done yearly. Mimi nikiingia nilipewa 16M. Fulani akiingia atapewa 50M. Sasa ukiingia umpewe, because the payments are between 8 to 64 millions. Sasa ukiingia this, mimi nikiingia nilipewa 16 million. A time like that, the following year I will be paid again. But now my payment will be determined with my movement and my growth in the fraternity. Vile na make improvements, vile na grow. They want us grow, they want to see us beautiful, they want to see us doing mighty stuff.
Okay. So
So next year, the following year unapewa maybe 20. Inasonga songa hivyo hadi time utafika 64M. Ikifika 64M hapo huwezi pitisha. So any amount inakujanga, for example hivyo vile uliza monthly. Hizi time tunaenda kutoa kafara, lazima utoke na kakitu. That altar anytime umeikanyaga lazima upewe kakitu. Ndio maana wanasiasa wengi tunawa control wako huko 80%. Ukienda pale sasa utapata wanakunywa chai nini. Wewe wanatoa pesa wapi? Aendi job, aendi nini, lakini wako tuna pesa wanavuruma huko nje. Unasikia vile ametoka tu from nowhere, anadai MP. Unaona? Sasa unapewa pesa, so ukienda temple anytime umeenda, the least you can get is 70,000. Hata kama unataka kuenda kila siku, uende kila siku. Kila time umekanyaga temple kuna pesa unapewa.
The least you can get there is 70K.
70,000, unaweza pata 70, unaweza pata. Sasa mtu wa Freemason anaweza sota maisha yake.
Ah.
Ni hivyo umeomoka maisha yako yote, hata ukufe.
So what's your net worth now?
Bro, mi saizi ukisikia mtu anasema yeye ni tajiri, mimi ni tajiri. I've not estimated, but in terms of how I can talk about the items, ita determine. Unaona? Saizi net worth is calculated in terms of what you have. Mimi saizi niko na 3 cars.
Okay.
Saizi niko na rentals pale Milimani Kisumu. But nimezoea kama BNB pale Ruby Court Kisumu. Wenye wako Kisumu wamejua hadi na hata nani amependa sana Eric Omondi na Oga Obinna. Mostly wakikuja Kisumu wanalanga kwa BNB zangu huko Kisumu. Na kijana ni mdogo lakini ana ngoroma.
Wakina Obinna wanakujua.
Eh, ni watu wanalijua. Aya, hawa kina saizi hiyo ni rentals. Niko na shamba. Saizi nimebuy shamba pale Oyugis. Pale Homa Bay. Cause mom told me ni nunue tu mashamba mashamba, then pole pole naweka tu vitu pole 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 pole.
Unaweza toka Freemason.
Kutoka Freemason unaweza toka.
But watarudisha mali yao.
Hivi ndio inakuwa. Freemason nilikwambia si Illuminati, si cult zozote zenye unatoka hapa unaenda kanisa unaambiwa na society, oh, uko na pepo, enda kanisa uombewe ama enda kwa mganga fulani. With Freemason sasa tufanye nini? Huyo pastor atafanya kitu? Atafanya. Hii ni mambo ya soul. Hata kuna kitu ita reflect it's you kwa hapo ama nini. So with Freemason ukitaka kutoka, the constitution states it. Kuna procedure una follow. Kama for example pale temple we ni vile hauko member, but members wanaona, wanajua kitu nasema.
Ukienda pale utaona list za activities vile zimekuwa, watu wamekuwa admitted, watu wamefanya nini, watu mistakes, watu wako on what, watu nini, watu wametoka. So for example, an example, huyu former Jakom wa Gor Mahia, former chairman
Oh, ule jamaa alishaongea guys.
Ambrose Rachier ni mtu alitoka, iko pale stated, but kuna procedure unafuatilia.
Ambrose Rachier.
You must write a letter. Unaanza vile uliingia, unaanza hivyo ukitoka.
Na mali yao.
Saa unaandika letter inaenda mpaka England. Wakikuapprove kama unaweza toka, unatoka, mali yako inabaki vile ulipewa. With Freemasons unyang'anywi nini, kila kitu ulipewa bado zinakuwa hivyo vile ulipewa. But I can't talk about talking for Freemason because it's not all that easy.
Okay. Okay, hebu tutajie buildings za Freemason hii Nairobi.
You will never think about talking. Ziko mingi, mi nimekwambia hii yani ya jamani, nimesema we are controlling everything.
Everything.
Everything, everything unaona.
Nyinyi ndio mnaekanga president.
Sasa utaingia president aje kama tujakupea nguvu? You saw it by yourself, President Ruto. You saw it. What was happening ali akiingia kwa ofisi? What was happening? Things were hard, things were not working out. Watu walienda hadi kwa parliament wakafanya mambo yao. Why do you think it was happening like that? You can't be controlling a kingdom that you're not a member of. Wewe uliona King Charles the Third alikuja Kenya ama kukuja from England?
So
Alikuwa king ama queen? Ule mwenye alikuja Kenya.
Oh, wewe ulikuwa queen, eh?
King Charles the Third amekuja hiyo wakati gani? Hiyo period gani? After parliament kufanyiwa nini? Alikuja kufanya nini? You can't understand because hauna ile mwangaza.
So Ruto had to join.
Activities zinafanyika mingi sana lakini nyinyi hamwezi elewa.
So alijoin. So Ruto alijoin after hiyo kelele.
Let me not get into that, but nikisema you can't be a president without us giving you powers. Ah, watu wanafanya vitu wamepangwa. We are the people making opposition and the government. Na ni kitu tuna balance. Hao watu ni marafiki. Ni sisi ndio tunafanya hivi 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 hivi. Hivi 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 hivi. Tunasema wewe kuwa hivi, wewe kuwa opposer, wewe kuwa proposer. Lazima government ikuwe hivyo. So wewe, huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, pesa inaifanyikwa hivi. You see huwezi elewa hizi mambo.
Wananchi ajue, wajue.
Mwananchi ako tu hapa. Wewe unaona hata mambo ya Raila Odinga na hata vile mambo yake imekuwa. Kwani kukuwa president ingemshinda?
Kwa nini?
Haizi kuwa hivyo. But kuna vile tunapanga leadership. Huyu anawekwa president, huyu anawekwa opposition. Unaona? Sasa hivi ndio inakuwa. They are trading with humanity.
So Freemason walimkataa Raila asiingie kwa power.
No, sijasema hivyo, but I've just said wao ndio wanapanga.
So umesema yeye ndio aliweka opposition.
Sasa ndio nasema we are the people creating opposition and the government. So sijasema alikatazwa ama nini. But just understand my words. Raila Odinga had to be in opposition to carry the activities that he did. Hivyo ndio ilitakikana, unaona? Unaona? So sisi ndio tunapanga hizi vitu. Unaona fulani anapiga nduru parliament, anapiga nduru, anapiga nduru, anapiga nduru, anapiga. Sisi ndio tunapanga hivi ili ile fame yake ikue. Wewe angalia hata wanasiasa wako tick, wamependwa tick. Wako hapo. We have the brotherhood and the sisterhood, wako huko wote. Sisi ni akina nani jamani? How will I talk about this fraternity? Sisi ndio sisi sasa.
So, okay, now Ogola, tukimalizia, this the remaining 26 years, what do you want to achieve?
Yes. I have a lot of stuff to achieve because bado naona sijafika ile kiwango yenye nataka. So right now mimi ni mtu napenda raha sana. Ndio maana mimi kila siku naenda sherehe. Kila siku. So mimi nataka tu nipige tu sherehe zangu, yani ni enjoy tu maisha yangu. Hii maisha yangu fupi ni enjoy tu kabisa kabisa because I don't have that mentality ati nitaenda heaven ama nitaenda nini. Unaona? Because I have by the me kwanza nilikuwa na a lot of enemies wenye lazima waone tu nikiwa nimefaulu hapa duniani. Huku mbinguni hawaendi. Huko hata waendi, hata wewe bana, watu hawaendi huko. Watu wanateseka tu huko, watakufa huku na tumeteseka wote, tutachomeka wote. Yeye ameteseka, mimi saa hizi I'm balling. Wewe bana, wewe unaona hata makucha jamani. Hii maisha sikuwa nayo, si hata sikujua. Unaona? Sasa wewe unateseka, fulani ana enjoy, lakini ukikufa mnakutana pale hell. So ni ume waste tu maisha yako. Sasa mimi ni mtu mwenye nimependa raha, nataka nipige raha zangu. Na invest raha mingi, na invest raha mingi. Kwanza I don't have a lot of people to help kwa sababu mimi yani nilikasirika tu. Yani mimi si lazima nisaidie watu. Unaona?
Sasa mimi I'm just enjoying my life. Nikikusaidia ni kidogo kidogo tu. So my money is for my wife and the family. The rest ukipata ni sawa, usipopata ni sawa.
Well, okay. Kuna siku nyinyi Freemason mlishindwa kulipa nyumba pale. Nasikia mlikuwa mnakalia deposit. You guys mlilipa baadaye?
The following day it was paid. The following day.
Kwani pesa ilikuwa imechelewa ma?
Ai, pesa iko imechelewa. Maybe it was just an error ama maybe just something like that, because we are not bankrupt. We have money.
So you are paying Nairobi County.
Paying?
Mnalipa Nairobi County juu hiyo nyumba ni ya Nairobi County.
I know, siwezi sema pesa inaenda tu kwa mwenye alijenga nyumba. So
So mwenye alijenga nyumba alikuwa amejam. Alikuwa anataka kuwafungia nje.
Hivi ndio ilifanyika, like just any other person can pay rent. Unaweza kuwa maybe yani mtu amedelay tu kuweka pesa, amedelay kutuma ama yani maybe hata amesahau ama ni nini ama imechelewa tu kidogo, but the following day it was paid. It means sisi ni sisi, we are the ballers.
Bro, thank you so much, man. Nimeshukuru time yako.
Asante.
Naona watu wame.